Ni Benjamin Mkapa Stadium, kwa maana ya Estadio de Benjamin Mkapa, kwa maana pia ya uwanja wa mpira wa miguu ambao tunajivunia zaidi wa Tanzania, dimba bora kabisa Tanzania, Afrika Mashariki na hata duniani kwa ujumla. Hili ni dimba la Benjamin Mkapa, dimba bora kabisa hii leo la kwenda kuhodhi mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Azam Football Club dhidi ya wageni wao kwa maana ya Lunyasi Simba Sports Club. Mzizima Dabi ni ndani ya Benjamin Mkapa. Karibu sana. Asalamu alaikum. Mimi naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljadi Aziz Ali Shentembo. Hii ni Ayoma Media. Tayari umekwisha fika katika dimba hili la Benjamin Mkapa mapema zaidi kuelekea mchezo wa NBA wa ligi kuu ya NBC hapo baadaye, kwa maana Azam Football Club dhidi ya Simba Sports Club ambao utapigwa hapa. Mimi langu ni moja tu, ni kuonyesha kile ambacho kinaendelea nje ya dimba hili, na hivi sasa ni mapema kweli kweli, kwa sababu mchezo ni hapo baadaye kabisa, kwa maana ya saa 12:15. Shuhudia kile ambacho kinaendelea nje ya dimba hili hivi sasa. Bado pilika pilika ndio kwanza zinaanza, zile pilika pilika za hapa na pale bado hazijachangamka, mashabiki bado hawajachangamka kulifuata dimba kwa sababu pengine mchezo ni hapo baadaye. Hivi sasa ninachokiona mbele yangu ni pilika pilika za wafanya biashara, wauza jezi, lakini pia wale ambao wanauza vyakula, wauza vinywaji na wale ambao wanapenda burudani, mmoja mmoja wamekwisha anza kutinga na kuwasili katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Nami ambaye nakwenda kukupa taarifa na matukio yote nimekwisha fika hapa kwa maana ya mtangazaji kutoka chombo bora kabisa cha Ayoma Media. Karibu hivi sasa mpaka hapo baadaye sana tukuonyesha na kukueleza kila ambacho kinaendelea hivi sasa na hata baada ya mechi hii kubwa ya Mzizima Dabi. Mechi ya kwanza ilipigwa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza, ambapo mwenyeji alikuwa ni Simba Lunyasi na tukashuhudia mechi ile ikitamatika kwa kutoa sare ya bao 1-1. Hivi sasa Azam ndiye mwenyeji na ndio maana amechagua kuleta katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Uwanja ama mali ya Azam FC ni Azam Complex kule Mbande Chamazi, lakini ameuleta hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Hii ni kudhihirisha ukubwa na upekee wa mchezo huu, kwa maana ya mchezo wa Mzizima Dabi. Karibu, nataka nikuonyesha na kukupeleka kidogo na kukuonyesha zile takwimu za timu hizi kabla ya kukutana. Kila timu kabla ya kwenda kukutana katika mchezo huu wa leo imecheza michezo kadhaa, lakini nataka nikupe takwimu katika michezo yake mitano ya mwisho. Nikianza na wenyeji kwa maana Azam Football Club, katika michezo yake mitano ya mwisho ana takwimu nzuri, kwa maana michezo mitano ameshinda michezo minne na ametoa sare mchezo mmoja pekee, hajafungwa. Hii ni takwimu nzuri sana kwa Azam FC. Kwa maana ya 14 tarehe mwezi wa 4 alicheza dhidi ya Namungo Football Club ugenini akapata ushindi wa mabao 2-0. Tarehe 17 mwezi wa 4 Azam akiwa nyumbani dhidi ya Mashujaa ndio akatoa sare, akatoa suluhu ya kutokufungana. Hii ndio pekee katika takwimu zake za michezo mitano ya mwisho inatia doa. Lakini baada ya hapo michezo mitatu yote amepata ushindi dhidi ya Ihefu, lakini pia amepata ushindi katika michezo yote miwili iliyosalia na kumfanya aweze kuingia katika mchezo huu akiwa na ushindi katika michezo minne, kwa maana mchezo dhidi ya Namungo, lakini pia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Vipi kuhusiana na Lunyasi Simba Sports Club? Yeye katika michezo yake mitano ya mwisho ameshinda miwili pekee, ametoa sare michezo miwili na amekanyagwa ama amefungwa mchezo mmoja. Katika mchezo ambao amefungwa ni dhidi ya watani wake wa jadi, kwa maana ya Young Africans Sports Club ambao ulichezwa hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tukashuhudia Young Africans akiondoka na ushindi wa mabao 2-1 pekee la mwamba kabisa Fred Michael Koblani. Michezo miwili ambayo ametoa sare ni dhidi ya Ihefu 1-1 akiwa kule Mbarali Mbeya, lakini pia akatoa sare dhidi ya Namungo Football Club kule Lindi Ruangwa mabao 2-2 ya hao Namungo Football Club. Dhidi ya Mtibwa katika dimba la Azam Complex, yeye aliweza kupata ushindi Lunyasi mabao 2-0, lakini mchezo wa mwisho ni dhidi ya Tabora United ambao alipata ushindi wa mabao 2-0. Hii leo wanakuja kukutana hapa Azam dhidi ya Simba Sports Club. Wamekutana katika michezo mitano ya hapo awali. Azam anajivunia ushindi katika mchezo mmoja pekee na michezo iliyosalia ni sare na kupoteza. Nikutajie mmoja baada ya mwingine. Siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022, Azam dhidi ya Simba Sports Club. Simba akiwa nyumbani anapata ushindi wa bao 1 kwa mabao 2-1, lakini siku ya tarehe 18 mwezi wa 5 2022, Azam FC akiwa nyumbani anatoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Mnyama Lunyasi. 27 mwezi wa 10 2023, Azam akiwa nyumbani anapata ushindi wa Bao 1-0, lakini baada ya hapo zikatawala sare, kwa maana 21 mwezi wa pili 2023 Simba akiwa nyumbani anatoa sare ya bao 1-1, na ukiacha mechi ya mzunguko wa kwanza ambayo ilichezwa kule CCM Kirumba ikaisha kwa sare ya bao 1-1. Hii leo ni mechi nyingine tena inapigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Karibu hivi sasa mpaka tamati, tutakwenda kuonyesha matukio yote muhimu ambayo natamani kuyaona hivi sasa na hata baada ya mechi hiyo husika. Je, Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Lunyasi Simba Sports Club, atatamba au utakwenda kumshuhudia Babu Zaka au Hashim Ibwe, afisa habari wa Azam FC, akitamba baada ya mechi hii? Nikukumbushe hii leo Ali Shaban Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa Young African Sports Club, amesema atakuja hapa kuja kuangalia burudani, na hii leo anasema ndio itakuwa mechi yake ya kwanza ambapo akipigwa huyu anafurahi, akipigwa huyu anafurahi, lakini akasema anatamani zaidi kuona mai wake agusi. Mai wake ni nani? Mimi sijui. Tutamuona hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Anaitwa Jadu, hii ni Ayoma Media. Karibu hivi sasa mpaka tamati, shuhudia kinachoendelea hivi sasa mpaka hapo baadaye sana. Wewe uzidi kuwa nasi ili matukio yote muhimu uyapate kupitia sisi. Kwa heri.